Mashirika kadhaa ya dini ya Ukristo kwa muda mrefu yamekuwa yakijadili swala la wanawake katika uongozi makanisani, kwani wanawake katika baadhi ya makanisa wanaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali zinazohusishwa na ukosefu usawa wa kijinsia unaokandamiza haki zao za uongozi wao makanisani.
Please, you have to side with me, please, I beg you.
Taifa limekuwa likiadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia mwezi Disemba, na mashirika mbalimbali barani Afrika yalikuwa na kongamano zinazohusu haki za wanawake. Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia GBV ni kampeni ya kimataifa ambayo hufanyika kila mwaka kuanzia tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba ili kuangazia na kutetea mipango inayohimiza watu kushiriki katika kukomesha ukatili wa kijinsia. Suala la haki za wanawake kwenye makanisa limekuwa likizungumziwa sana, na kwa miongo mingi wanaharakati wa haki za wanawake katika dini ya Ukristo wamekuwa wakilaani unyanyasaji wa kijinsia ambao unasemekana kuendelea kushuhudiwa duniani kote na kuwanyima haki wanawake makanisani.
And sometimes you can be jumping around and it's well. Amen.
Askofu Rhoda Makau kutoka kanisa la Jesus is Exalted Ministries eneo la Kayole, kaunti ya Nairobi, amekuwa katika huduma hiyo kwa miaka 31.
Sometimes we think that we will be a happy family or a prosperous family.
Naye mchungaji Angie Yegon, naibu mchungaji mkuu wa kanisa la Christ is the Answer Ministries Sitam Parklands jijini Nairobi, amekuwa katika huduma hiyo kwa miaka 7. Wawili hawa wanaelezea kwa nini baadhi ya dini za Kikristo zinawanyima haki wanawake ndani ya makanisa.
It is true women should not be above men. That is also a command of God. But serving in the church does not put anyone above any other. So I think Paul was addressing some churches in particular, and he was correcting some things in particular, just as he has said, he recommends Phoebe, he recommends Priscilla, and so much work has been done by women. And so maybe I think the reason why some people prohibit women from preaching is maybe sometimes they are also misquoting the scripture. In this word of God, there is so much word which supports women in ministry. And so I think Paul was addressing some issues in that church, and he meant to correct something.
When I think about very integral news about the resurrection, the first sermon of he has resurrected was entrusted to women. And I don't think, therefore, then news like those of our Lord Jesus Christ having risen would have been entrusted to a woman if it was as to the proponents of that conversation were inferior as it were. I actually think the only reason is that they think that women are inferior to men.
Kwa Zanel Makombe kutoka Zimbabwe, mwanaharakati wa haki za kijamii kutoka mataifa yaliyoko Afrika Kusini, anawataka wanawake kuzungumzia swala la wanawake kukosa haki katika uongozi kanisani.
There is a lot of injustices or inequalities within the faith communities. What brings that on is that the past work where we've always had male leaders leading the work, but also the oppression of women, where women do not have a voice to speak or their voice's law is not amplified.
Lakini swali ibuka ni je, kwa nini baadhi ya makanisa yanawanyima haki wanawake katika huduma ya kiinjili?
I feel it's because they've not read the Bible. In 1 Timothy, we encourage that women should work with other women and men should work with young men. So if women are not in pastoral or in leadership or equipped to be able to walk, disciple younger women, the men want to do it themselves. That's a question, but Christ is the answer. Hallelujah.
Kuna kitu ambacho anaita majukumu, kwa kizungu ni roles, na kuna pia mamlaka, yani authority. Vitu hivi viwili mara nyingi ndio zinaleta hiyo tafaruku. Manake kwa mwanamke au kwa mwanaume ako na sehemu yake ya kuhudumu kanisani. Kwa hivyo ukielewa sehemu yako, swala la authority halitakuwa issue.
We have people like Deborah. Deborah was a judge, and she was also a prophetess. So it's all about contextualizing the scriptures. Yeah.
That's what I can say.
Changamoto zipo, tamaduni katika jamii ikiwa moja.
Assuming we needed to go bury, let's say, be it in Western, even where I come from, the South Rift and things like that, where it's more really patriarchal, I may not really do committal. I may not even stand up and say I'm going to bury, because people are yet to accept that women are now ordained and they can serve. There are still communities that are very, very conservative.
There are cultures here in Africa which don't agree with women in leadership. And so sometimes you are called, the Bible says we go to the uttermost parts. There are places they will not allow a woman to stand in front because of culture, cultural differences. And so you see there are some cultures which don't agree with the word of God, and there are others which agree with the word of God. So sometimes you know you will not be accepted everywhere. And so you have to swallow that first. If God has called you, you've got to get ready. Sometimes we are rejected, sometimes we are accepted. And especially when you have ministry and it cannot be accepted, it's a big challenge.
Yaonekana hakuna jambo lingine lenye kujadiliwa sana juu ya kanisa leo kama swala la wanawake wanaohudumu katika nyadhifa za uchungaji na uhubiri.
And I wonder, why is it that the same people who are not comfortable with women preaching or leading in church don't mind the women teaching in Sunday school? So are we saying that children are inferior? Are we saying that boys and girls who the Lord Jesus Christ himself would say, let the little one come to me, and if anyone, he likens the kingdom of God, like if you are going to fit in the kingdom of God, then you have to have a childlike faith. And he says, let the little one comes to me. But these proponents do not have a problem with women teaching in Sunday school. They actually sort of think that is where their jurisdiction is.
Wanaharakati wengi wa haki za wanawake katika dini za Kikristo wamejitolea kutatua changamoto zinazohusiana na jinsia.
Our churches are not always the safe places or safe spaces God has called us to be. Our theological institutions do not easily reflect or include women, and their curricula remain gender biased and fall or fail to address core social issues such as gender inequality and gender-based violence.
Gender equality becomes something that is a corrective measure, so that the fundamental belief that all churches subscribe to is that all human beings are created in the image of God. So if that fundamental belief was upheld, then we wouldn't even be talking, we wouldn't even be here.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.